A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ndugu zangu watazamaji wapenzi, karibuni sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakumbushana hatari za jini mahaba na tiba yake. Tulia ndugu yangu mtazamaji, ili uweze kupata faida za kumjua jini mahaba kwa undani. Ndugu zangu watazamaji, miongoni mwa majini wakaidi na wabishi kutoka ni jini mahaba. Yani jini mahaba akimuingia mtu ni mkaidi, sifa yake ya kwanza. Sifa yake ya pili ni mbishi sana kutoka, kwa sababu huwa anapenda. Yani huwa anapenda kama binadamu anavyompenda binadamu mwenzake. Kwa hivyo kile ile kukupenda, ile kupenda inakuwa ni sababu ya yeye kuwa mkaidi na mbishi sana kutoka katika mwili wa mwanadamu. Na kwa masikitiko makubwa, katika kila watu 10 basi watu 7 au 6 au 5 wameathirika na jini mahaba. Hili ni jambo la kusikitisha sana kabisa, ndugu zangu watazamaji. Na jini mahaba amuingiapo mtu hana jingine ila zina, ila azina, yani hana jingine isipokuwa uzinifu. Yani jini mahaba amuingiapo mtu hana jingine analotaka kutoka kwake isipokuwa uzinifu, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza katika sura ya 17 aya ya 32 pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Allah anasema wala msikurubie zinaa, kwa sababu ni uchafu na ni njia mbaya. Sasa jini mahaba amuingiapo mtu hana jingine analotaka ila uzinifu. Na sababu za huyu jini mahaba kumuingia mtu zipo nyingi sana, zipo sababu nyingi, lakini sababu kubwa ni kumpenda. Sababu kubwa ni kumpenda, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema na sababu ya jini mahaba kumuingia mtu, kad yakunu ani shahawa, inaweza kuwa sababu ni tamaa, sababu ni matamanio, sababu ikawa ni kumpenda. Yani jini mahaba anaweza kumuingia mtu kwa sababu ya ashqi, kule kumpenda. Tena anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kama yattafiqu lilinsi ma'al insi, kama vile mtu anavyoafikiana na mtu, kama vile mtu anavyompenda mtu, kadhalika jini mahaba anaweza kumpenda mtu na ikawa ni sababu ya kumuingia. Maelezo haya utayakuta katika kitabu Majmuu Al-Fatawa juzuu ya 19 ukurasa wa 40. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ameeleza sababu kama hizo. Na tuingie sasa katika kuangalia dalili za mtu mwenye jini mahaba. Kwa maelezo ya wanawachuoni, wanasema dalili ya kwanza ya mtu mwenye jini mahaba ni kupenda liwati, kupenda kulawiti.
Hii ni dalili ya kwanza ya mtu mwenye jini mahaba. Kama ni mwanaume atapenda kulawiti, kama ni mwanamke atapenda kulawitiwa. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwanza, kupenda kulawiti. Vijana wana misemo yao, wanasema kwa mpalange, wenyewe wana misemo yao ya kihuni, wanasema kupenda kwenda kwa mpalange ni jambo baya sana na ni dalili mbaya sana kwa mtu. Dalili ya pili kwa mume, kwa mwanamume, kupoteza nguvu za kiume. Yaani gari kugoma, gari kuwaka, gari inakataa kuwaka. Ukijiona unapotaka kufanya tendo la ndoa na mke wako, gari yako ikagoma kuwaka, yani unataka kusafiri, gari ikagoma kuwaka bila ya sababu za kihospitali, bila ya sababu za kidaktari, yani umepimwa hospitali hauna tatizo, madaktari wamekufanyia check up hauna tatizo la kiafya, lakini ukitaka kusafiri na mke wako gari inagoma kuwaka, hakuna safari. Hiyo ni dalili ya pili katika dalili za mtu mwenye jini mahaba. Lakini dalili ya tatu wanasema wanawachuoni ni gari kuzimikia njiani. Gari kuzimikia njiani. Hapo naongea kwa mafumbo na watu wazima, naamini mnanielewa vizuri. Gari kuzimikia njiani, yani umeanza safari na mke wako, mnaenda Dodoma, kabla hamjafika hata Mlandizi ama Chalinze, gari inazimika. Na ikizimika haiwaki tena mpaka abiria washuke waisukume. Hiyo ni dalili ya mtu mwenye jini mahaba. Dalili ya tatu, gari kuzimikia njiani. Dalili ya nne wanasema wanawachuoni, kufika Dodoma haraka. Kufika Dodoma haraka, kwa sababu kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma wastani ni wa masaa 8 mpaka 9 mpaka masaa 10. Lakini unashangaa wewe kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma unaenda kwa dakika 3. Naongea kwa mafumbo na watu wazima. Unakwenda Dodoma kwa dakika 3, umezidi sana dakika 5 ushafika. Si ukijiona ndugu yangu mtazamaji una dalili kama hiyo, basi jishughulikie, tafuta tiba, kwa sababu hiyo ni dalili ya kwamba una jini mahaba katika mwili wako. Dalili ya tano, kushindwa kurudia safari. Kushindwa kurudia safari, yaani ukienda mara moja huwezi tena kurudia bila ya sababu za kihospitali. Yaani hospitali umeenda na madaktari wamekwambia hauna shida, lakini wewe ukienda mara moja huwezi kurudia tena mpaka ipite wiki, upite mwezi, ipite miezi. Hiyo ni dalili ya tano katika dalili za mtu mwenye jini mahaba. Dalili ya sita, kukosa kabisa hamu ya kusafiri. Yaani hata ile hamu ya kusafiri na mke wako mnakosa. Unaweza mkakaa miezi 3 hamjasafiri, mnakaa mwezi na mke wako hamjasafiri, mnakaa miezi hata 6, wengine hata mwaka, wengine miaka hawajasafiri. Hii ni dalili mbaya kabisa na ni dalili za mtu mwenye jini mahaba, kukosa hamu ya kusafiri na mke wako. Au kama ni mwanamke unakosa hamu ya kusafiri na mume wako. Mume wako akikwambia tusafiri, wewe hauna hamu. Hiyo ni dalili ya sita. Ama dalili ya saba, wanasema wanawachuoni, kuota unafanya tendo la ndoa mara kwa mara. Kuota unafanya tendo la ndoa mara kwa mara, hiyo ni dalili ya saba miongoni mwa dalili za mtu mwenye jini mahaba. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Dalili ya nane, kumchukia mke wako anapokuwa karibu nawe. Kumchukia mke wako anapokuwa karibu nawe, yaani mke wako akiwa karibu na wewe unamchukia, lakini akiwa mbali na wewe unampenda. Unampigia simu, utamwambia I love you, sijui I want you, sijui I need you, maneno mazuri laini matamu, maneno halwa.
Maneno matamu kabisa akiwa mbali, lakini anapokuwa karibu nawe unamchukia, ama yeye anakuchukia, hataki hata kukuona, hataki hata kukusikia unapokuwa karibu naye. Hiyo ni dalili ya kwamba una tatizo la jini mahaba, kumchukia mke wako anapokuwa karibu nawe. Dalili ya tisa wanasema kukosa kuoa kwa muda mrefu. Kukosa kuoa kwa muda mrefu bila ya sababu za msingi. Unakuta mtu ana nyumba, ana kipando, ana pesa. Kwa mfano kama hawa vijana wetu wasanii hawa wa Bongo Flava sijui na nini, unakuta kijana ana pesa kabisa. Kwa mfano kuna kijana huyu anaitwa Diamond Platnumz, ana majumba, ana magari, ana ma TV sijui ma radio, pesa anazo, lakini ukimwangalia mpaka sasa hajaoa, zaidi ya kufanya zinaa na kuwajaza mimba watoto wa watu. Hii ni dalili mbaya kabisa, ni dalili ya kwamba huyu mtu ana jini mahaba, anatakiwa ajishughulikie, sababu umri unaenda, umri unaenda, umri haugandi. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya tisa. Dalili ya 10, ndugu zangu watazamaji, ni kutofanikiwa kila unalopanga. Sababu jini mahaba huwa anavuruga mipango ili ushindwe mahari ya kwenda kuoa. Kwa sababu jini mahaba akikuvurugia mipango yako ya riski, utapata wapi mahari? Na inabidi mipango iende vizuri ili upate mahari ukaoe, au kama umeoa mke mmoja uongeze, kwa sababu mke mmoja hatoshi. Mimi mwenyewe hapa nina mke mmoja, lakini mniombee dua niongeze wa pili na watatu na wanne, kwa sababu huyu mmoja hanitoshi. Na kuoa wake wengi ni sunna kama una uwezo, lakini ni sunna. Kwa hivyo dalili ya 10, kutofanikiwa kila unalofanya. Ukifungua biashara inakufa, ukipata kazi haumalizi hata mwezi, unasimamishwa kazi. Hizi ni katika dalili za hatari kabisa. Ama kwa upande wa mwanamke tutataja dalili 5 za mwanamke mwenye jini mahaba. Dalili ya kwanza, kujaa maziwa kama mjamzito. Mwanamke akijiona ana tabia ya kujaa maziwa, maziwa yake yanajaa kama mjamzito wakati si mjamzito wala hanyonyeshi, hiyo ni dalili ya kwamba mwanamke huyu ana jini mahaba. Dalili ya pili kwa mwanamke, kutotoa maziwa akijifungua. Mwanamke yoyote akijiona ana tatizo la kutotoa maziwa akijifungua, yani kajifungua salama lakini maziwa hayatoki bila ya sababu za kidaktari za kihospitali. Yani hii hatuzungumzii kwamba sababu yawezekana una maradhi ya kibaiolojia, maradhi ya kihospitali ya kidaktari, utakiwa uende hospitalini ukaonana madaktari. Lakini sasa hospitali umeenda na tatizo halionekani, lakini maziwa hayatoki. Hiyo ni dalili ya pili ya mwanamke mwenye jini mahaba. Na dalili ya tatu ni kupata hedhi kwa miezi 3 mpaka 4. Nakuta mwanamke anapata, na hii sio hedhi tena, inakuwa ni istihadha. Hii inakuwa ni damu fasad, inakuwa ni damu chafu, damu ya uharibifu hii. Manake inakuwa sasa sio hedhi, ni istihadha. Ukimwona mwanamke akijiona miezi 3 4 damu inamtoka tu, basi huyu ana tatizo la jini mahaba, au mwingine anakosa kabisa hedhi, huyo ni jini mahaba. Dalili ya nne kwa mwanamke ni kutobeba mimba bila ya sababu za msingi. Mwanamke akijiona habebi mimba bila ya sababu za msingi, ameolewa, ana mwaka wa 3, ana mwaka wa 5, ana mwaka wa 7, mimba habebi, habebi mimba. Wameenda hospitali na mme wake, wamefanya check up, wamehangaika, mimba habebi. Huyu mwanamke anatakiwa ashughulikiwe kwa njia za dua na dawa, kwa sababu mashaitani kiboko yao ni dua, na upate na dawa za kisuna, dawa ambazo hazina madhara.
Hiyo ni dalili ya nne. Dalili ya tano kwa mwanamke ni kujisikia maumivu wakati wa tendo la ndoa, kujisikia maumivu makali sana wakati wa tendo la ndoa. Hiyo ni dalili ya mwanamke mwenye jini mahaba. Sasa ndugu zangu watazamaji, huyu jini mahaba hatua gani uchukue kama una dalili hizi za jini mahaba? Hatua gani uchukue? Jini mahaba anatoka kwa dua na dawa. Hakuna njia ya kumtoa jini mahaba zaidi ya kunyanyua mikono kufanza dua, kama Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama anasema, adduau yanfau mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua inaondosha matatizo na inazuia. Kwa hiyo ili kuondosha tatizo la huyu jini mahaba, kwanza unatakiwa upate dua. Kama mwenyewe unaweza ujifanzie dua, kama hauwezi utafute wataalamu wa kufanzie dua, lakini na dawa upate kutumia, na dawa za kupaka, dawa za kuoga, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, jini mahaba atatoka. Na alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu Imamu Shabani Ramadhani Mponda nimewaandalia dawa azim kabisa, inaitwa Swiha. Swiha ni dawa mujarabu kwa watu wenye matatizo ya jini mahaba. Ukibahatika kuipata dawa hii, haupaki mwili mzima, unapaka tundu mbili tu za mwili wako. Unapaka tupu ya mbele na unapaka tupu ya nyuma. Hii ni kwa wanaume na wanawake. Swiha haupaki mwili mzima kwa tatizo la jini mahaba. Utapaka katika tupu ya mbele na utapaka katika tupu ya nyuma. Kwa mfano mwanamke akipaka swiha katika tupu ya mbele, jini mahaba akija kwa kutaka kumuingilia, basi ile gari yake haitowaka kabisa kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.